Yes, kama ulizani kwamba ngoma imeisha, basi wewe nyanyuka ufunge tena kibwebwe uendelee kukata mauno, maana ndo kwanza mpiga ngoma mpya kakodiwa. Yaani kama ulihisi kwamba Jean Othos Baleke au Moses Phiri kaishiwa ubora, basi jua kuwa kuna kifaa kipya kutoka huko katika mitaa ya Lubumbashi, anaitwa Jean Othos Baleke, amekuja tena kuendeleza ule moto alouacha Moses Phiri, na kwamba ni hivi, Waswahili wanasema kwamba haijaisha mpaka iishe, na wazungu wanakwambia it's not over until it's over. Ikiwa ni mida ya jioni kabisa, kuanzia dakika za 83 hivi, alikuwa ni Jean Othos Baleke alianza kuitanguliza Simba kwa bao moja, lakini pia huyo huyo Jean Othos Baleke katika dakika za lala salama kabisa aliweza kupiga acrobatic moja matata ambayo imewapelekea Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-0, 2 kwa mtungi au 2 kwa mayai, ikiwa ni siku tatu tu baada ya Simba kumfurumusha Ihefu bao 5, na leo pia ameweza kumpatia kisago cha goli 2-0. Lakini Jean Othos Baleke akiwa amewafunga Ihefu bao 5 peke yake ndani ya siku tatu. Huyo ndo Jean Othos Baleke, na leo akiwa ameweza kufikia goli 7 katika msimu huu akiwa amekuja katika kipindi cha usajili wa Januari. Lakini pia Jean Othos Baleke anakuwa ni mchezaji mwenye accurate ya kufunga goli moja kila mechi baada ya leo kuwa ameitumikia Simba kwa mechi 12 za mashindano yote na kuwa ameweza kufikisha goli 12. Huyo ndo Jean Othos Baleke ambaye amekuja kuleta uhai mpya katika timu ya Msimbazi, kwa maana kama ulikuwa umezani kwamba mbio za kutetea ubingwa au mbio za kutafuta ubingwa kumpokonya mtani zimeisha, basi nyanyuka, jifunike shuka tena ulale uote kwamba bado mapambano yanaendelea, hakuna kukata tamaa. Sasa mechi inayofuata ni Simba versus Yanga, yani ni dabi ya Kariakoo. Nani mbabe na nani kuibuka bora kwa kiwango hichi ambacho anakionyesha Jean Othos Baleke? Leo ameweza tena kuwafanya vibaya Mbogo Maji ambao walimtafuna Yanga, Azam pamoja na KMC zote kutoka jijini Dar es Salaam, zote ziweza kulala, lakini wana Lunyas wameweza kumtafuna vibaya mno Mbogo Maji. Hii ni Perfect Media TZ. Kikubwa na kushauri kwamba usiache kunisubscribe, nitakupa update zote na za kuhusiana na michezo, burudani, lakini pia na inspiration message na vitu vingine kibao utavipata hapa hapa, ni ndani ya Perfect Media TZ. Asante.